La umoja na mshikamano, nawiwa sana kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli amejitanabaisha kama muhimili mkuu katika masuala ya umoja na mshikamano, kwa maana kwamba kuunganisha sasa Chama cha Mapinduzi pamoja na vyama vingine, kupokea maoni kutoka vyama vingine, kusikiliza kero kutoka vyama vingine, lakini kuzichakata kwa kutumia utaratibu wa chama ili mwisho wa siku tuweze kuwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni moja, wote tunazungumza lugha moja. Kwa katika hilo kwa kweli napongeza sana. Lakini katika upande wa diplomasia tunamuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na ushirikiano mkubwa sana kujaribu kufungua milango kwa kufungua fursa za kiuchumi, kufungua fursa za kiutamaduni, fursa za kijamii na fursa za kiafya, ili kwamba mataifa ambayo yako tayari kwa ajili ya kutuunga mkono kutatua changamoto mbalimbali ambazo ziko kwetu sisi kama Watanzania, basi napata suluhu ya pamoja. Tumeona juzi kati hapa tumetoka kumpokea makamu wa rais wa taifa kubwa kabisa la Marekani ambaye alifika pia kwa ajili ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais na kuzungumza pia na Watanzania. Kwa pia ni fursa kubwa ambayo pia kwetu sisi tunaichukulia kama njia mojawapo ya kuendelea kukuza mashirikiano, pamoja na vikao mbalimbali ambavyo wamekuwa wakishiriki ama kwa kuwatuma wawakilishi mahiri kabisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kumwakilisha kule, ambao wanakuwa na ajenda kubwa ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana na mataifa hayo, kushirikiana na forums mbalimbali za kimataifa ili tuweze kujipambanua sisi kama taifa la Tanzania ambalo linadumisha umoja, ushirikiano na kuhakikisha kwamba uhuru uliopo sasa unaendelea kulindwa kwa namna yoyote ile. Kwa katika hilo pia tunampongeza sana. Na niongezee pia katika pongezi kuu, rais wetu amechaguliwa sasa ni miaka miwili amekuwepo katika uongozi. Amefanya mengi makubwa. Sisi kama kata ya Kimanga tunawiwa kumshukuru kwa yale ambayo ameshayafanya hasa katika upande wa elimu. Kwa katika hilo tunampongeza sana. Shule yetu sasa ina watoto takribani 1800 na kama 60 hivi na kuendelea. Ni watoto wengi. Ni watoto ambao wanasoma kutoka katika shule zetu, kutoka shule ya msingi Kisukuru, kutoka shule ya msingi hapa Kimanga, shule ya msingi Darajani, shule ya msingi Tumaini. Kwa hiyo watoto sasa wanaweza wakasoma katika maeneo ambayo ni jirani, na hasa bila kutumia usafiri, bila kusafiri umbali mrefu, lakini pia bila kuchoka. Nakumbuka sisi wenzetu wakati tunasoma tulikuwa tunakwenda umbali mrefu sana, ni kwa sababu shule zilikuwa ziko mbali mbali. Lakini sasa watoto wanaweza kusoma sehemu ambayo ni jirani na kupata elimu nzuri kwa ubora ule ule. Kwa hiyo pia tunampongeza katika hilo. Lakini pia tumshukuru kwa kututengea fedha za kuweza kukarabati masoko yetu mawili, soko la Darajani na soko la Upogoroni. Ni masoko ambayo tunaambiwa kwamba kuna fedha ambazo tutazipata kabla mwaka huu wa fedha kuisha, na tunataraji kama sisi wasimamizi wakuu, wafuatiliaji wakuu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunaendelea kufuatilia kuona kwamba hii miradi inafanyika kwa ubora na kwa kiwango cha kutosha, ili mwisho wa siku iweze kutunufaisha sisi kwa muongo na muongo mrefu sana. Lakini tunao miradi yetu ambayo tumeambia ya DMDP phase ya pili ambayo tumeambiwa kuna barabara takriban 4, barabara ya Savana kwenda Mwananchi itajengwa kwa kiwango kizuri kabisa cha lami na itakuwa na taa, lakini barabara ya Tasaf ambayo inaunganisha kutoka Doni, Kimanga Doni kwenda kuunganisha na barabara ya Makamba, barabara ya ADC ambayo imekuwa ni kilio kikubwa, lakini pia bonde letu la Mzava ambayo inaunganisha kati ya kata ya Kimanga na kata ya Liwiti. Kwa hiyo miradi hiyo ikiweza kufanyika pamoja, bila kusahau stendi yetu ya Kimanga ambayo nayo inatakiwa ijengwe kwa kiwango kizuri na iweze kuwa na taa na watu waweze kufurahia huduma ambayo watakuwa wanaipata pale. Tunashukuru kwa choo ambacho kinajengwa pale stendi, ni choo kizuri cha kisasa kwa kushirikiana DAWASCO kwa kushirikiana na World Bank, mradi wa World Bank unajenga choo kizuri sana, na sisi kama kata kupitia Chama cha Mapinduzi tunawapongeza sana DAWASCO kwa kuiona hii fursa na kwa kuamua kuleta huduma hii kwetu sisi kama kata ya Kimanga. Mheshimiwa Angela Kairuki ambaye anafuatilia kwa kiasi kikubwa ujenzi huo, lakini kubwa la msingi ni kusogeza sasa kituo kata yetu ya Kimanga kuwa na zahanati. Tunalo eneo pale ya maeneo ya hapa Tabata Mawenzi ambalo limeteuliwa kwa ajili ya kujenga zahanati, na tumeambiwa kwamba zahanati hiyo itagharimu milioni 140. Kwa nao mradi tuko tayari kuupokea kuhakikisha kwamba unawanufaisha wote wana Kimanga pamoja na viunga vyake. Tunaamini mradi ule wa zahanati utasaidia sisi watu wa Kimanga, lakini utasaidia kata ya Kisukuru, utasaidia kata ya Liwiti, utasaidia watu wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ni fursa ya pekee ambayo tunaamini Sisi kama kata ya Kimanga sasa tunakwenda kufunguka kiuchumi, tunakwenda kufunguka kiafya, tunakwenda kufunguka kimiundombinu, lakini pia tunakwenda kuongeza pato, kusanya kodi kwa kiasi kikubwa ili tuweze kuchangia katika pato kuu la taifa. Kwanza binafsi katika mazungumzo haya nichukue nafasi pia kumpongeza Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, Mheshimiwa Abbas Zuberi Mtemvu, Mheshimiwa Abbas Zuberi Mtemvu ambaye kipekee alifika kwenye kata yetu ya Kimanga wakati wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2022, na kikubwa baada ya kufika alizungukia maeneo ambako miradi imefanyika, alipita pale shuleni, lakini alipita kwenye kero, alituonyesha kero chache kwenye barabara yetu ya Tasafu, pita kwenye barabara yetu ya ABC, akapita pale stendi na akawa amejionea hali halisi jinsi ilivyo, na akawa ametoa maagizo mazuri tu ya kwamba kweli tuendelee kusukuma miradi hii, na akamwagiza Mheshimiwa diwani aendelee kufuatilia kuhakikisha kwamba miradi hii ambayo imetengewa fedha basi inaweza kufanyika kwa kiasi kikubwa na kwa kushirikiana na viongozi ambao wapo. Na kubwa la msingi zaidi sana ni mshukuru Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Bonnah Kamoli ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Segerea. Amekuwa akifanya kazi kubwa nzuri na kwa kweli sisi binafsi tunaona kwa kiasi kikubwa kata ya Kimanga sasa inakwenda kufunguka kupitia uongozi wake. Kwa miradi hii ambayo nimeitaja hapo awali ya barabara hizi kishafunguka, zahanati kisha kuwepo, masoko yetu yakianza kufanya kazi chini ya uongozi wake, kwa kiasi kikubwa atakuwa ameacha alama kubwa ya msingi ambayo itatuwezesha sisi watu wa Kimanga kuweza kufunguka kiuchumi. Lakini zaidi sana nimshukuru pia mwenyekiti wetu wa wilaya Mheshimiwa Said Side ambaye naye pia katika ziara hizi amekuwa akishiriki kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba anatia chachu ya kufuatilia na kutoa maelekezo ambayo yanatuwezesha sisi kama viongozi wa chama ngazi ya kata kuweza kuona viongozi wetu wanasimamia jambo gani na wanataka jambo gani liweze kufanyika kwa wakati gani. Kwa kiasi kikubwa imekuwa ni jambo la msingi sana. Kwa Mheshimiwa Bonnah namshukuru sana. Namshukuru sana kwa upande wa elimu nika kwenye shule ya Kenton pale, lakini pia kuna michezo ambayo ilianzishwa ya Bonnah Cup ambayo sisi kata ya Kimanga tunafurahi kwa maana kwamba timu yetu iko katika ile tatu bora. Kwa katika ile tatu bora kwenye mshindi wa tatu ni timu ya Sokoine, tawi letu la Sokoine imeingia na naamini itakuwa mshindi wa tatu. Kwa hiyo katika ile zawadi tunaamini kwamba tutaipata. Lakini pia katika tuna michezo mingine ya ngumi, michezo mingine ya rede mstari kati, vijana wetu wamekuwa wakicheza wakishiriki. Kwa hiyo tunaamini katika uongozi wake na katika fursa zitakazokuwa zinapatikana, basi tuendelee kuibua fursa ambazo zitaenda kupatikana kwa vijana ili ziwasaidie vijana kujiepusha na matumizi mengine yasiyokuwa na maana, kujiingiza katika vitendo vya kihalifu, kuingia katika matumizi ya madawa ya kulevya. Wakiwa na uwezo wa kufanya mazoezi mbalimbali na kushiriki katika michezo, itawasaidia kuongeza fursa za ajira, lakini pia kukuza pato lao wao binafsi na kuongeza pato pia kwa